Makosa matano ambayo hautakiwi kumsamehe mwanaume au mwanamke katika ndoa. Ni muhimu sana kujua kwamba kuna makosa ambayo ni makosa ambayo ni mazito sana ambayo haijalishi umefunga ndoa kanisani, haijalishi umefunga ndoa msikitini, ni makosa ambayo huwa ni magumu sana ambayo kama utayachukulia ni kawaida yanaweza kapelekea wewe mwanamke au wewe mwanaume umauti wako, kwa sababu ni makosa ambayo ni mazito mwanaume akiyafanya au mwanamke akiyafanya hautakiwi kabisa kumsamehe. Kosa la kwanza kabisa, mwanaume kutembea na mama yako. Hii ni kosa zito sana ambalo hautakiwi kumsamehe mwanaume kama upo katika ndoa, kama atatembea na mama yako. Kwa hiyo ni kosa ambalo nakushauri wewe mwanamke kama upo katika ndoa, endapo kama mwanaume akitembea na mama yako hautakiwi kumsamehe. Na pia kosa la pili, mwanaume kulala na mdogo wako alafu akamtwisha mimba. Hii pia ni mojawapo ya kosa ambalo mwanaume kama atalifanya katika ndoa kamwe hautakiwi kumsamehe kabisa, kwa sababu ni kosa ambalo ni zito sana. Na ni muhimu sana kujua kwamba hili kosa kama utalifumbia macho, ndugu yako anaweza akashawishika au akamshawishi mumeo akaweza akakuua, kwa sababu mdogo wako atatamani kuchukua hiyo nafasi. Kwa hiyo ni kosa ambalo hutakiwi kumsamehe kabisa mwanaume kama atalala na mdogo wako alafu akamtwisha mimba, haijalishi amemtwisha mimba, haijalishi hajamtwisha mimba. Kwa hiyo ni muhimu sana kufahamu hilo. Na pia kosa la tatu ni kosa ambalo mwanamke akitembea na baba yako mzazi, wewe mwanaume, ni kosa ambalo hutakiwi kabisa kumsamehe mwanamke kama atalifanya katika ndoa. Na pia kosa la nne, kosa la mwanamke kutembea na wafanyakazi wako wewe mwanaume ni mojawapo ya makosa ambayo huwa ni mazito sana, ambayo wanaume wengi wanachukua ni kawaida, lakini ni kosa ambayo au ni kosa ambalo hautakiwi kumsamehe mwanamke, kwa sababu kuna baadhi ya wanaume wameuawa katika ndoa na wafanyakazi wao kwa sababu walitembea na wake zao. Kwa hiyo hakikisha unafahamu kwamba hili kosa hutakiwi kumsamehe mwanamke kama atalifanya. Na pia kosa lingine la mwisho kabisa, kosa la kutembea na viongozi wa dini. Haijalishi mwanaume, haijalishi mwanamke. Kama upo katika ndoa, mwanamke akatoka na kiongozi yoyote wa dini, hutakiwi kumsamehe kwa sababu huwa anatengeneza katika ulimwengu wa kiimani, huwa anatengeneza roho chafu katika ndoa yako. Kwa hiyo ni muhimu sana kujua kwamba kama upo katika ndoa, haijalishi mwanaume atatoka na mwanamke au mchungaji wa kike, haijalishi mwanamke atatoka na mchungaji wa kiume, fahamu kabisa ni kosa ambalo hutakiwi kumsamehe mwanamke au mwanaume kama mpo katika ndoa. Nafikiri unaweza kufahamu kwamba kuna makosa matano ambayo hautakiwi kabisa kuweza kumsamehe mwanamke au mwanaume katika ndoa. Nikumbushe pia kama unahitaji ushauri zaidi ni cheki WhatsApp, na pia kama unahitaji kuweza kupata video mbalimbali za mafunzo zaidi ni cheki WhatsApp, na kama unahitaji kuweza kuingia katika mahusiano sahihi ambayo yatajenga ndoa sahihi, hakikisha unapata hiki kitabu. Kitabu hiki kinauzwa shilingi 15,000. Ni cheki WhatsApp uweze kupata hizi au uweze kupata hiki kitabu. Kitabu hiki kitakusaidia sana kuingia katika mahusiano sahihi ambayo yanajenga ndoa sahihi. Naitwa Isaac Kanyankole. Asante na karibu.